Ni nani tena huyo?
Nafikiri atakuwa ni mhudumu wa gesti huyo.
Ala, ankata moto huyo. Ataka nini tena?
Nenda basi ukamsikilize bebi.
Nimefeli chumba nini? Ndo chenyewe hiki. Lana sumaka, we bwana wataka nini tena hapa? We mzee, usinifokee. Nimepata taarifa umeingia hapa na mke wangu. Ala, we bwana, mi hapa sijaingia na mke wako.
Mzee, usinifanye mimi ni mjinga. Umekuja na mke wangu gesti, kubali ukatae.
Hapana, huyu ni binti mwingine, si mke wako. Naomba umtoe hapa nje huyo binti ili tumwangalie. Kama ni binti mwingine, mimi nitalipa faini, lakini kama ni mke wangu itabidi ulipe faini mzee. Ulikuwa unakataa kipi mzee? Huyu ni nani kama sio mke wangu?
He, mme wangu, nani kakwambia kwamba mimi nipo hapa?
Msiniulize mimi hayo maswali. We mzee, unajifanya wewe ni kichwa ngumu uelewi, si ndio? Mara ngapi na kuonya kuhusu mke wangu? Sasa leo hapa utoki bila milioni 100. We bwana wewe, milioni 100 mie sitoi. Mara ya tatu hii nakufumania na mke wangu. Nitakuwa mzembe kiasi gani nikuache hai we mzee? Leta hizo milioni 100, ukishindwa na kumwaga ubongo. We bwana we, milioni 100 hizo mie sina, labda nikupe 50. Milioni 100 pesa nyingi sana hizo. Na kuonea huruma sana we mzee. Sawa, utatoa hizo milioni 50, lakini naomba uwape kwamba hutokuja kumfuatilia tena mke wangu. Leo itakuwa mwanzo na mwisho kumfuatilia mke wako we bwana. Uko vizuri sana binti, unaitwa nani?
Mi naitwa Tausi. Hivi huyu Athumani ananichukuliaje? Yaani nimetoka hapa hata dakika 2 hazijaisha, tayari kashabeba malaya. We Athumani. Anajifanya anisikii. We Athumani.
Tuliza komwe kibibi, nimekusikia. Nimepata demu mwingine, we sikutaki.
Allah! Allah!
Bihindu, mimi nimekuja kumuona mtoto wangu Mariam, maana wiki 3 sasa zimepita toka aondoke pale nyumbani hajarudi. Sijui amepata tatizo gani huku, na alikuja tu mara moja kuja kumuona Boaz. Imekuwaje sasa? Usijali Bindele, Mariam yupo mzima wa afya, hana tatizo lolote, japo kulikuwa na matatizo mawili matatu ambayo yalitokea hapa nyumbani, ndio maana umeona amechelewa kurudi huko kijijini. Matatizo gani tena Bihindu? Si unajua tena hawa watoto, Boazi alirudi masomoni bila kumpa taarifa Mariamu. Kwa hiyo kuna kutokuelewana kati ya hao wawili. Hawa watoto nao wapumbavu kweli kweli. Mambo ya kitoto kabisa hayo, wanagombana. Ndio hivyo Bindele, lakini kwa sababu umekuja, tutashirikiana kuwaweka sawa.
Tunakoelekea yule mzee tutamfirisi.
Yaani mimi kwanza kwa pesa hizi ambazo tumezipata nipo tayari hata kuacha kazi kwake.
Huko ndo kujiongeza sasa. Wewe unafikiri kwa mshahara wa 300,000 kwa mwezi, hiyo milioni 40 ungeipata kwa siku ngapi?
Naacha kazi babu, nataka nianze kufanya biashara sasa.
Lakini usiwe na haraka sana, anaweza akakustukia.
Hata sina haraka naye mimi, najua tu kesho nikienda kazini tutaenda kugombana kisha atanifukuza kazi. Bazo, hivi kweli mapenzi yetu yatafika mbali? Kama mama yako hanitaki, unafikiri utaweza kunioa mimi kweli?
Sakina, usiwe na wasiwasi, mimi ndo muoaji, sio mama yangu. Kwa hiyo mimi nitakuoa wewe kwa sababu nimekupenda. Siwezi kuoa mwanamke ambaye simtaki.
Nakupenda sana Bazo, nitaumia kama hutanioa.
Hivi ninachokiona ni sahihi au naota? Kwa hiyo mimi na pacha wangu tunatoka na mwanamke mmoja. Yule si Sakina na Boaz.